Habari yako?
Nzuri.
Kwa nini umekaa hapa? Nini shida?
Najisikia vibaya sana.
Nini cha zaidi kinachokusumbua?
Mwili wote tu unauma.
Na wewe kwenu wapi?
Kwetu ni mbali sana.
Sawa. Sasa mimi naweza kukusaidia, ila hospitali hapa ni mbali kidogo, na hata hayo maduka ya dawa mpaka tupandishe kule juu kabisa ni mbali pia. Kama hutojali, mimi nyumbani kwangu huwaga na nuaga dawa na hifadhi ndani, ili kuepuka usumbufu kama huu. Unaweza ukaumwa usiku ukashindwa kujipa huduma ya kwanza. Sio mbali, ni hapo nyuma tu. Kama hautojali, tunaweza tukaenda pale nikakupa dawa kwa lengo la kutuliza hiyo hali ulio nayo kwanza.
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa, inuka. Si unaweza kutembea mwenyewe?
Nitajitahidi.
Ah, inuka twende. Pole.
Asante.
Ni huku. Kwanza mimi nafikiri hapo utajisikia vizuri, kwa sababu hizo dawa zitasaidia kabisa kutuliza maumivu uliyokuwa nayo. Lakini pia nikupe pole kwa mara nyingine, kwa maana pale ulipo na duka la dawa ni mbali kidogo, na hata kama ungetaka kwenda hospitali pia ni mbali zaidi ya hilo duka la dawa. Kwa hiyo hapo utajisikia vizuri.
Ni kweli nashukuru sana. Sana.
Lakini wewe unawezaje kwenda sehemu ambayo huijui mpaka unapotea, unaanza kuzurura ovyo kama vile? Hauoni kama ni hatari kwa upande wako?
Ni kweli nimetokea kwa rafiki yangu, lakini aligoma kunisindikiza. Kwa hiyo nikajitahidi nikasogea barabarani, lakini nimeshindwa kwa sababu kulikuwa kuna viuchochoro viuchochoro vingi sana, na ndio maana nimeshindwa kutokea sehemu ambayo inatakiwa niende.
Na wewe unakaa wapi?
Kwetu ni Mizimbini.
No. Unajua kutoka hapa hadi Mizimbini ni mbali kidogo. Sasa kwa hali yako niliyokukuta nayo pale, sidhani kabisa kama ungeweza kufika kwenu. Na huu ushauri wangu kwako, siku nyingine mtu akikwambia uje huku, hakikisha kabisa ana uwezo wa kukusindikiza hadi barabarani. Na huku sio pazuri, kuna wauni, kuna vitu vingi vibaya. Sawa, usijali, mimi wewe kaa, utakapojisikia vizuri, mimi nafikiri nitakusindikiza mpaka stendi. Samahani. Halo, unasemaje?
Yaani wewe umekaa siku zote hizo hujanipigia simu?
Mimi unajua mimi hizo habari zako nimeshazichoka.
Unasemaje?
Mimi nimeshazichoka, sitaki tena mambo ya kulumbana lumbana. Wewe umeamua kuondoka, umesema hutaki kuwa na mimi. Sasa shida iko wapi?
Usione nimekupigia simu ukazani mimi nataka kurudi huko au kwa kukupenda sana, hapana.
Sawa, nimekuelewa. Wewe si ndio umeamua hivyo, basi endelea na hayo maisha yako. Sasa unanipigia nini? Kwa nini sasa kila ukikaa siku moja unanipigia, unanilaumu, unaongea vitu vya ajabu, unataka tulumbane? Eh? Kosa langu nini? Kosa langu kukupenda au? Ah, mimi sitaki bwana. Ah, samahani.
Usijali. Ni nani huyo ambaye mnalumbana kwenye simu?
Huyu ni mke wangu. Unajua mke wangu ni mtu ambaye anapenda sana marumbano. Huwezi amini, huu ni mwezi wa tatu ameondoka hapa nyumbani. Hajaaga, amejiamulia tu. Na yote anayafanya hayo kwa sababu anajua kabisa mimi nampenda kutoka moyoni. Yaani sina chaguo lingine zaidi yake. Yaani anajua mimi kwake ni fala, na ndio maana ameamua mimi kunikomoa kiasi hiki. Sasa mimi na mimi nachoka.
Kwa nini unagombana na mkeo, na ni kitu gani ambacho unagombana wewe na mwanamke wako?
Ameshajua kuwa nampenda. Kwa hiyo ananilingia.
Laiti kama nisingemuonesha kuwa nampenda, na imani asingenilingia kiasi hiki.
Pole sana.
Asante. Asante. Tuachane na hayo. Sasa nikuache basi upumzike kwanza. Utakapojisikia vizuri nitakusindikiza.
Sawa.
Pia naomba unisamehe kwa hiki kilichotokea hapa.
Usijali, kuwa na amani.
Sawa, basi ni kuwa huru. Sawa?
Sawa.
Ukihitaji chochote utaniambia.
Sawa.
Vipi? Mbona umesimama?
Kwa hapa tulipofikia unaweza ukarudi tu, maana nishakalili njia.
Una uhakika? Kwa maana mara ya mwisho nimekukuta pale ukiwa hoi taabani na umeniambia kuwa hauijui njia. Inakuwaje sasa hivi unasema kuwa unapajua kuanzia hapa kuendelea mbele?
Na uhakika asilimia zote.
Ah, sawa, kama mwenyewe unapajua kuanzia hapa kuelekea huko, mimi siwezi kukubishia. Ila kikubwa tu mimi ninachokihitaji ni uzima wako. Na vile vile haupaswi kunishukuru sana kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Ndio maana umeona hii nchi hakuna vita, hakuna mambo yote ya ovyo, kwa sababu sisi ni wakarimu na tunapenda amani. Na ndio maana mimi nimekusaidia kwa moyo mmoja. Kwa hiyo kuwa na amani. Sawa?
Sawa.
Ila niahidi kitu kimoja, kama ukifika kwenu utaenda hospitali.
Sawa, sitosahau. Nitafanya chini juu, nitaenda hospitali.
Nitafurahi sana kama utafanya hivyo ambavyo mimi nilivyokuagiza. Najua sikuoni, ila usiyapuuzie. Sawa? Mara ya mwisho kumbuka ulipotea. Kwa hiyo sitaki jirudie tena hivyo. Ila mwenyewe kama unaona hapo unapajua na uko vizuri kwanza sasa hivi, basi sawa, kwaheri.
Haya, kwa heri.
Haya, kwaheri eh?
Haya.
Usisahau kwenda hospitali, sawa?
Sawa.
Ufike salama.
Sawa.
Ah, ndugu yangu.
Niambie rafiki yangu.
Safi, niambie bwana.
Kama kawaida. Naona unasisitiza. Why? Yaani ndugu yangu unatoka huko na kusema unakusindikiza kwa maneno na macho. Haya, usisahau kumeza dawa. Ukimeza utapona. Ndugu yangu, mambo haya na wewe wapi na wapi?
Sijakuelewa, labda unamaanisha nini? Kwa sababu kama unamzungumzia yule mwanafunzi, mimi nilimkuta tu ana matatizo, anajisikia vibaya, nikamsaidia, nikampa dawa. Umeona sui. Kwa hiyo nimemwambia kama akifika kwao asisahau kwenda hospitali. Nimekosea wapi hapo mimi?
Kwanza kuna mbeo unamaanisha first aid, si ndio?
Eh.
Huduma ya kwanza. Sasa ndugu yangu, mimi hapa kitu kimoja. Kabla ya swali hili moja. Wewe mwalimu wa shule?
Hapana.
Pale nyumbani kwa tuition unafundisha?
Hapana.
Sasa mambo haya na wewe wapi na wapi? Na yeye sio mwalimu au fundisha tuition, yule ni mwanafunzi. Eh? Mtoto wa Mama Samia yule. Haya, mimba chupu imeingia. Kuna haya mawili. Mzazi wake akiwa fair, bwana kaa chini tukuozeshe. Imeshindikana, twende vyombo vya juu ukanyedebe. Na kule ndugu yangu ukifika kule msamaha hakuna. Unaweza kuandikiwa tatu mbele, nyuma na meza mwenyewe, utajua mwenyewe.
Nilichogundua, ikitokea wewe ukazeeka hapa katikati haujafa, Tanzania itaongeza mzee mwingine wa hovyo. Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba mimi nisimsaidie mtu yoyote kwa sababu ni mwanafunzi? Acha upumbavu wewe.
Usisahau kumeza na dawa. Eh? Hiyo si wewe una walimu gani? Sasa mtie mimba. Yaani nengeneke mtie mimba. Ndio utajulikana kama serikali Mama Samia ipo vipi ama kuna usiliasi gani kwenye serikali kuhusu wanafunzi, utanyia debe. Yule mwanafunzi ana akili. Eh? Sasa huyu mtu mzima akamzidi kila kitu, lakini bado anataka tembee naye. Haya, ukipata mimba ndio si mama. Na ndio kwa mwanangu ningempiga makofi huyu leo. Na ana bahati sana. Ujinga hapa mimi.
Odi.
Odi.
Karibu. Ni wewe tena?
Ndiyo, ni mimi.
Haya, vipi, unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru. Nimetokea hapo kwa rafiki yangu, kwa hiyo sijasahau njia. Nimeona nije nikushukuru, maana siku ile umenipa msaada mkubwa sana.
Au kupaswa kushukuru hivyo. Unajua sisi ni Watanzania na sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo mimi nilikusaidia kama Mtanzania mwenzangu tu, na sikutaka unishukuru hivyo. Mimi nilifanya for the love tu ya Watanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani.
Vipi lakini ushaelewana na mkeo?
Hapana, unajua yule mwanamke mimi ananiumiza sana moyo wangu. Ni mtu ambaye anapenda kila wakati turumbani, kubembelezana hivi hivi, makosa anatafuta, yaani anaforce ugomvi. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi hakuna maelewano.
Ni kweli.
Kuna kazi ndani nilikuwa namalizia, kwa hiyo naomba basi nikaiweke sawa ili mradi nikusindikize japo kidogo. Nikusindikize.
Nani alokuambia mimi nataka niondoke?
Kumbe
Mimi nimekuja kwako.
umekuja kwangu
Ndio.
shule je?
Umesahau kwamba leo Jumamosi? Tumetoka mapema leo.
Sawa, ila hakikisha kitu kimoja, muda wa kuondoka kwenu ukifika uende, yaani namaanisha usichelewe kwenu.
Sawa. Sawa.
Karibu ndani. Karibu. Karibu sana. Karibu. By the way, mimi naitwa Franco.
Mimi naitwa Janet.
Nashukuru kukufahamu. Unajua siku ya kwanza nilishindwa kabisa kuuliza jina lako kutokana na hali uliyokuwa nayo. Ila leo nashukuru nimefahamu kuwa unaitwa Janet. Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwa Franco. Kwa sasa niko peke yangu, kwa hiyo kuwa na amani. Ndio maana umeona kwenye nchi yetu hakuna vita, hakuna mambo yote ya ovyo. Hii ni nchi ya amani bwana. Kwa hiyo lazima mtu uwe mkarimu kwa kila mtu.
Ni kweli. Unajua nyumba yako ni kubwa sana. Kwa nini usingeamaliza tu na mkeo mkaendelea na maisha yenu?
Unajua mimi sio kama sitaki kufanya hivyo, ila yeye ndo tatizo. Anapenda kuniona kila wakati nikiwa nanung'unika, nikiwa nateseka. Haya yote anayoyafanya anajua mimi sina sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi yake. Yaani namaanisha yeye ndo mjanja wangu. Ila angekuwa anajua kabisa nina sehemu ya kukimbilia, asingekuwa ananifanyia hivi.
Kiukweli nyumba yani hujatakiwa kuishi peke yako kabisa. Ila kuna mtu anakupenda,
Kuna mtu ananipenda? Wewe umejuaje kuwa kuna mtu ananipenda aliyakuwa mimi na wewe ndo mara ya pili hii tunaonana?
huwezi jua. Kama ile siku ulionisindikiza mimi nimemuona huyo mtu anayekupenda.
Wewe haiwezi kuwa kweli. Hebu niachie maigizo yako. Yaani wewe kunisindikiza mimi kidogo tu muone mtu ambaye ananipenda. Wewe uliona wapi bwana?
Okay, tuachane nayo. Leo nitakusaidia kazi zote za humu ndani.
Sasa si utachafuka?
Yaani leo nimekuja kwa ajili ya kuchafuka tu.
Sawa. Janet. Inatosha bwana. Umefanya kazi vya kutosha.
Usijali, nilikwambia nitafanya kila kitu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ni kweli, lakini unajua mimi nimechafua sana vyombo. Umeona hii vyombo yote? Mimi nilikuwa sirudii. Yaani nikichukua pot naenda nayo kule, pot naweka chakula, nikija huku naachana nalo. Kesho nachukua bakuli naachana nayo. Yaani ni mtu tuseme ni muharibifu. Yaani kama ningekuwa natumia hela za serikali, yaani wale wahujumu uchumi, na mimi ningekuwepo pia.
Amna, usijali wala nini. Mimi ni mwanamke, alafu pia hizi ndio kazi zangu, na pia we ni mtoto wa kiume na uko peke yako, na ndio maana unaacha vyombo.
Hakika wewe ni mwanamke uliyetimia. Kwa bimaana ni wanawake wachache sana ambao wanatambua majukumu yao na thamani yao iliyopo. Mwanamke mwingine hawezi kufanya hivi vitu vyote, kwa sababu watu wengi ingawa ni watu wazima, ila bado wana akili za kisichana.
Kweli kabisa.
Acha nikuache, maana wenyewe wanakwambia kazi na story huleta uvivu. Sasa mimi nisikupe uvivu, niko pale ukumbini basi.
Sawa.
Pole.
Usijali.
Hakika wewe ni mwanamke uliyetimia.
Usijali. Franco, Franco. Sasa mimi hapa nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo hapa sasa hata nikiondoka nafsi yangu imeridhika kabisa.
Unajua ni wanawake wachache sana wanaoweza kufanya kama wewe unavyofanya. Kiukweli ilifika hatua hata mimi kuingia kule jikoni nilikuwa naogopa. Yaani nikiangalia huku chombo kichafu, huku kichafu, huku kichafu, huku kichafu. Yaani ni uchafu uchafu tu umeenea kule jikoni. Wakati jikoni kule ni sehemu ya madikodiko, ukiingia utakuwa usikia harufu nzuri, lakini mimi nilikuwa nasikia harufu mbaya kwa sababu ya uchafu wangu.
Sijali, nilikwambia nitakusaidia kila kitu.
Kwa hapo ndio maana nataka kuniambia ulitoka huko ulipotoka mpaka kuja hapa. Lengo ni kuja kunisaidia tu.
Ndio.
Maana nikiingia kule naona yani kila aina ya chombo kichafu. Kwa hiyo vikawa vinanipa stress, naona jamani. Sasa hapo ukifika nyumbani kwenu utaambiwa umetoka wapi?
Ambia nimetoka tuition.
Kwa tuition yenyewe ndio ile ya kuoshaosha vyombo. Na ndio maana nasema mimi nikipata mwanangu inabidi nimchunge sana, kwa sababu ni ngumu sana kuelewa muda gani wanaongea ukweli, muda gani wanaongopa.
Sijali, unajua kwa sababu gani nimefanya hivi? Yaani wewe umenipa msaada mkubwa sana, na ndio maana nikafanya hivi kwa moyo huu, kwa moyo mmoja.
Ila usome sana, maana elimu ndio ufunguo wa maisha. Kila aliyefanikiwa haimaanishi kuwa alisoma, ila katika kichwa chake kuna elimu kidogo ilipita.
Usijali, mimi sasa hapa hata nikiondoka nafsi yangu imeridhika.
Basi sawa, jiandae nikusindikize.
Sawa.
Mimi wifi yangu ndo nimekuja kule, kama unavyomjua huyo ndugu yako, yaani tukikaa tu kidogo malumbano, anaongea hili mara akasema lile. Kwa mimi heka heka mwenzangu sizitaki wifi yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa wifi yangu. Nitamwita ndugu yangu, nitaongea naye ili jambo litakwisha tu. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa hofu, kuwa na amani kabisa, haya matatizo yataisha. Alafu na nyinyi mmeoana juzi tu, leo hii kitimtimu.
Wewe mwenyewe ndugu yako, lakini si unamjua vizuri. Yaani mimi napiga kila nikimpigia simu, yani vitu anavyonijibu ananijibu mimi mafyolo kweli, afu tena nirudi kule. Yaani hapo ifi yangu fanya ufanyavyo, ongea na ndugu yako, kama ni kumshawishi, kama ni kufanyaje, ili mimi nitakaporudi kule basi kila kitu kiwe sawa. Mimi habari za kurudi kule afu kuna nakutana na heka heka siziwezi.
Ah, unasema tatizo ndugu yangu, miezi mitatu yote umekaa kwenu, mimi bila kujua chochote. Leo hii nitamjua nani hapo, wa kwanza au wa pili? Hapa solution nikuite wewe, nimwite na ndugu yangu, tuongee yaishe, urudi kwako. Lakini sio kwa kusema mmoja ndio mwenye makosa, mmoja hana makosa. Jamani, ndoa sio ya mchezo. Ukisikia kitu ndoa, basi ujue ndoa yani sawa sawa, si umekibeba kitu gani duniani. Mnafanya masiara na ndoa eh?
Ndio hivyo, ufanye umuite tuje hapa kikao kama bunge tujadili.
Mume wako saa ingine karudi kajichokea zake, unaacha kumuuliza, unaanza kumtolea kisirani. Ndio kama haya. Nitamwita kakangu niongee naye, lakini kwa kusema sijui muone makosa huyu siwezi kujua nani. Ah, jamani mna balaa nyinyi.
Basi sawa wifi yangu, mimi nasubiri kuona narudi kule.
Jamani ndoa hizi nyie. Haya, mimi nimekuelewa, wala usijali.
Odi. Odi. Nimegonga kwa muda mrefu sana na mlango upo wazi uko nje. Una shida gani?
Yule mwanamke ananiumiza sana. Najitahidi sana nimsahau, lakini nashindwa kwa sababu kuna muda anaforce nimkumbuke. Janet, kiukweli najuta kwa nini nilimpenda yule mwanamke.
Pole sana. Na pia ukitaka umsahau, tafuta mtu.
Natamani nifanye hivyo, lakini huyo mtu sasa ndo tatizo. Mapenzi ni hisia. Siwezi kumpenda mtu yoyote kwa lengo la kujiridhisha nafsi yangu.
Mtu yupo, haujamtaka.
Una maana gani kusema yupo? Huyo mtu mimi nitampata wapi? Na kama yupo, wewe umemuona wapi? Yuko wapi huyo?
Yupo mbele ya macho yako. Nisikilize nikwambie, mkubwa hapana. Mimi nitakufanya usahau kila kitu ambacho unakiwaza kwenye kichwa chako.
Ina maana Janet unanipenda?
Nakupenda sana. Tangia siku ya kwanza unanichukua kule barabarani, nimetokea kukupenda sana. Kwa nini unaingilia kazi ambazo sio za kwako?
Janet, unajua kiukweli kabisa juzi wewe uliosha vyombo, alafu mimi vile vyombo nikavitumia ovyo. Nikaanza kujishtukia, nikaona bora nivioshe.
Sijapenda bwana. Siku nyingine usirudie kufanya vitu kama hivi, sababu hizi ni kazi zangu na zinanihusu mimi.
Naomba unisamehe sana, sijakusudia kabisa mimi kutumia hivyo. Nilitaka kufanya hivyo kwa ajili ya kujikosha tu, lakini bahati mbaya wewe umenikuta. Na mbona umechelewa sana leo?
Usijali, kulikuwa tu kuna foleni kidogo na ndio maana nimechelewa kufika hapa.
Nikwambie kitu, nakupenda sana sana. Umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kunifanya niwe na furaha na umenifuta machozi ambayo yalikuwa yanabubujika kwenye moyo wangu. Usije ukaniacha, utaniumiza sana moyo wangu.
Usijali, nilikwambia nitakupenda na nitakusaulisha kila kitu.
Hilo sasa naliona kwa sababu yaani mimi sasa hivi nimefuraha tu, hamna maumivu wala machungu kwenye moyo wangu. Mara ya kwanza nilikuwa nakudharau, ila sasa hivi nimegundua wewe ni fundi.
Usijali bwana. Ila bwana, mimi sijapenda, nimekasirika ulivyofanya.
Nisamehe, ila nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Tuende ndani basi.
Wewe. No. Una maana gani ya kusema kwamba mimi nitakuacha? Kwani mimi nimekaa na sura ya kiusaliti saliti?
Hapana, sijamaanisha hivyo kwamba una sura ya kiusaliti usaliti, ila tu nimekuambia siku utakayo kuja kunisaliti itachukia sana.
Mimi ni kuondoa wasiwasi, sijawahi kufikiria kukuacha. Mawazo hayo sina katika kichwa changu. Yaani hilo pepo bado halijazaliwa.
Najua mimi nakupenda sana, alafu sasa isitoshe ushaingia kwenye moyo wangu. Kwa hiyo utakapokuja kunisaliti utaniumiza sana, yaani sana.
Mimi siwezi. Yaani napata wapi ujasiri? Na kuachaje mtoto mzuri kama wewe? Kumiliki mtoto mzuri kama wewe kwangu ni kama ajali. Inatokea mara moja kwenye maisha ya mwanadamu. Siwezi,
Kama ni kweli unachokiongea basi sawa, nafurahi sana.
kwa sababu ni dhambi kumuumiza mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Kosa si kosa, ila kosa ni kumpenda mtu anayejua kupenda. Maana yake atakupenda zaidi. Kwa wewe umenipenda mimi, mtu ambaye anajua kupenda. Nitakupenda wewe mpaka ujute kupendwa na mimi.
Kweli eh?
Na ndo kitu pekee ambacho kinanifanya nifurahi zaidi. Sikuachi, sitokuacha na sijawahi kufikiria kukuacha.
Kweli.
Yaani wapigia mstari, yaani mimi kukuacha wewe haitotokea. Yaani labda dunia hii, yaani watu wote tufe ndo nitakuwa nimeshakuacha. Lakini kukuacha ina maana lazima nife.
Basi sawa, mi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Hapa hakuna usaliti zaidi ya kupendana. Mimi na wewe ni mpaka kufa.
We basi sawa, nimefurahi sana sana kusikia hivyo.
Niahidi kama siku moja utakuwa mke wangu.
Nakuahidi.
Asante. Dada, mimi nimekuelewa vizuri kitu yote ambayo wewe umeniambia. Lakini kiukweli kabisa yule mwanamke ana tabia nyingi sana za ovyo. Mimi nimevumilia vitu vingi ujue. Hivi ninapoongea na wewe hayuko nyumbani miezi mitatu. Lakini mimi sijawahi kukwambia. Sasa vuta picha mwanamke wa design hiyo kweli?
Ila hata wewe naye una moyo. Miezi mitatu yote hiyo mwanamke anakaa kwao. Leo lishatokea balaa ndio unakuja kuniambia.
Mimi mtoto wa kiume sitakiwi kila kitu nikiongea hadharani. Kuna vitu vingine natakiwa nivifanye kuwa siri. Ila maadamu yeye mwenyewe ameamua kuongea hivyo, sawa, aliondoka mwenyewe, mimi sikumfukuza. Na maadamu yeye mwenyewe anataka kurudi pia, mimi siwezi kumkatalia. Kikubwa tu mwambie arudi kwa adabu, kwa sababu safari hii sitavumilia tena kama nilivyovumilia mara zote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kwa kuwa wewe mkubwa na unajitambua, unalijua zuri na baya, mimi nakuachia ufanye uamuzi wowote unaojua wewe.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa yote hayo. Mwambie arudi nyumbani, ila kikubwa abadilike, maana ana tabia nyingi sana ambazo kama angekuwa mwanaume mwingine sasa hivi muda mrefu ameshaachana. Usijali dada bwana, mwambie arudi, wewe mwambie arudi, ila kikubwa awe na nani.
Nakujua.
Ngoja niwahi bwana. Haya bwana.
Yaani wanawake wengine jamani waangaliage na wanaume hivyo. Ndugu yangu huyo kutingishiwa kibiriti. Namuonea huruma sana.
Wifi.
Wifi huyo.
Vipi safari nini? Mbona hivyo?
Najua hapo una haraka, unataka kulijua jambo lako. Kama nilivyokuambia, nitaongea na ndugu yangu, na ndugu yangu nimeongea naye, anaambia bwana, mwambie arudi wakati wowote na siku yoyote.
Kwa hiyo kakubali?
Ndio, wewe tu hapo.
Kwanza nashukuru sana wifi yangu, kama umeweza kuongea na yule ndugu yako yule na akakuelewa na akakubali kabisa mimi nirudi kule, mimi kwanza nakushukuru sana. Alafu kingine kwa leo, kusema ukweli kusema mimi kwa leo sitaweza kurudi, ila kesho nitafuafua, Kesho kutwa mapema kwa mume wangu.
Na ndio maana akasemaje, muda wote wakati wote. Kwa hiyo wewe nenda kapange pange vitu vyako vizuri, kama si mwenyewe unataka kujiweka kitu gani vizuri wewe, lakini yeye kashakukubalia ruksa. Nikwambie sasa kitu kingine, ndoa yako wewe mwenyewe kama utaamua kuivunja na wewe mwenyewe kama utaamua kuilinda. Huko unapoenda naomba ukatulie, usilibarague ukategemea mimi wa kubeba makesi nipo. Sishughulishi kesi ya mtu. Upo
Sawa wifi, mimi nimekuelewa vizuri tu na nakuahidi nitafanya hivyo. Yaani sitaenda kumvuruga vuruga wala nini, maana yeye mwenyewe naye yumo, sio kwamba mimi tu ndo mvurugaji, yeye mwenyewe naye yumo. Kwa hiyo mimi nina imani safari hii tutakuwa sawa.
tena, unielewe, manake mmezidi. Yaani mtu kwa kuwa umeolewa ndo unajiachia midomo. Midomo mmezidi kwa ume zenu. Sasa ndugu yangu ukawe makini, yaani ukawe makini.
Basi sawa wifi, he, sasa
Nikuache hivi hivi na usu, lazima nikufunde.
basi sawa wifi yangu, mimi nashukuru na nilikuja kweli, nilikuja kwa hilo tu na nashukuru nimeshapata majibu yangu kama nilivyokuambia. Kesho kutwa mimi
Sasa tena si ndio umenikuta mimi nafunga mlango hapa nataka kutoka na njia si ndio hiyo hiyo, subiri twende.
kwa hiyo basi sawa, haina shida.
Shoga yangu unataka kuniacha kati njia moja ka.
Janet, Janet, sikia basi. Janet, nini? Sehemu gani ambayo wewe unashindwa kunielewa hapo? Mbona mimi nimekuelewesha vizuri tu.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe ushaenda huko mshakaa vikao na ushaelewana na mkeo anarudi, si ndio?
Mimi nimeitwa na tumeitwa kwa lengo la kusuluhishwa. Na ndio maana mimi nimekwambia kila kitu kwamba kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Wapi wewe unielewi?
Umekosea wapi? Yaani kumbuka mimi nimepoteza muda wangu, yaani nimepoteza muda wangu wa kutosha. Nimekuweka sawa, nimekuja hapa kila siku, unakuja hapa unasononeka, una mawazo. Mimi nimekufanyia kila kitu. Yaani nimefanya kila kitu mpaka ukae sawa. Leo unaniona mimi sifai.
Janet, sehemu gani ambayo mimi nimekwambia wewe hufai? Mimi sijakuona wewe hufai. Na ndio maana nimekuelewesha vizuri tu. Kwani umekuja mimi nimekufukuza nikwambia ondoka mke wangu anarudi? Hapana, nimejaribu kukuelewesha kwamba maisha yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Issue zima iko hivi na hivi na hivi na hivi. Wapi hujanielewa?
Sawa, mkeo anarudi. Kwa hiyo mimi unaniweka kwenye kundi gani?
Janet, nielewe basi. Soma kwanza. Maliza masomo yako. Acha mimi kwanza mke wangu arudi nyumbani. Nakuomba tafadhali, maliza kwanza masomo. Au mambo mengine hayo huko mbele huko utajua tunafanyaje, lakini maliza kwanza masomo. Acha mke wangu arudi kwanza.
Ah, ushaelewana na mkeo. Leo ndo unajua kama kuna kumaliza masomo. Wakati wewe upo ulikuwa na stress zako, mbona ulikuwa huniambii achana na mimi kwanza, angalia masomo kwanza?
Nielewe basi Janet, mbona unafanya vitu kama unataka kunikomoa?
Sasa nisikilize. Chagua haya, chagua mawili. Kumwacha mkeo na kuwa na wanawake wawili, lakini mimi siachiki kirahisi rahisi.
Janet mbona anataka kunivuruga sasa? Kitu gani hapa sichoelewa? Nimemwambia mke wangu anarudi. Yeye hataki kunielewa. Mpaka najuta kwa nini nilikuwa na yeye. Mimi nilikuwa najua tu ipo siku mke wangu atarudi. Tamaa tu.
Za saizi
Nzuri.
Nikuulize swali. Unaweza kuniambia ni nani aliyefanya usafi chumbani, jikoni, yani alofanya hii nyumba iwe sawa? Unaweza kuniambia ni nani?
Ni mimi mwenyewe. Yaani ni mimi mwenyewe.
Mimi nakujua wewe A to Z, hauwezi kunidanganya chochote. Naamini kabisa hauwezi kufanya kitu kama kile kilichofanyika humu ndani. Naamini kabisa hauwezi. Kwa hiyo hapa lazima kuna mtu atakuwa amefanya hichi kitu. Naomba uniambie ni nani?
Yaani wewe kila siku malumbano. Yaani tumetoka kusuluhishwa juzi, lengo tukae tuishi kwa amani. Lakini umefika tu tayari umeanza chokochoko. Yaani ina maana wewe ulivyoondoka mimi nisioshe vyombo, nisifue, nisifanye shughuli yote au ndani mpaka nikusubiri wewe urudi.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa na nguvu, yani tangu mimi nilipoondoka mpaka leo hii narudi, ulikuwa unafanya kila kitu sawa.
Nilikuwa nafanya mwenyewe, sasa nifanyeje? Nikusubiri wewe uje? Nimefanya mwenyewe, nimeosha vyombo, nimefua, nimefagia, nimefanya kila kitu ambacho unaona humu ndani kimefanyika. Ni mimi huyo.
Yaani mimi sitaki kuamini. Mimi ombi langu chonde chonde dede, naomba uniambie ni nani alofanya usafi humu ndani na kuifanya hii nyumba iwe sawa aliyakuwa mimi sipo.
Hello. Yaani hapa naona kabisa huyu anataka niongee sio Kichina, sio Kijerumani, au sio kilugha gani unataka niongee? Nimekwambia hivi, vitu vyote vya humu ndani nimefanya mimi mwenyewe. Nimefua, nimefagia, nimefanya kila kitu, kuosha vyombo vyote nimefanya mimi, mpaka kupika.
Unaniambia ni nani au uniambii?
Mama, umeelewa sawa au kuelewa sawa, ila mimi mwenyewe ndo nimefanya vyote. Nimefua, nimefanya kila kitu ambacho wewe unakiona hapa. Nini bwana? Wewe vipi bwana? Nimefanya mwenyewe bwana.
Sasa nakwambiaje wewe na huyo mtu aliyofanya hivi vitu humu ndani, nikija kumjua mtajuta kunifahamu kwenye maisha yenu. Yaani mimi huwezi kunidanganya kirahisi hivyo. Eti umefanya kila kitu ndani kiwe sawa, hali ya kuwa huwezi kufanya kitu chochote na unasema hamna mtu aliyokusaidia. Yaani sitaki kuamini. Sasa nakwambiaje, dawa yako inachemka.
Sasa hivi
Salama kabisa.
kaka Franco nimemkuta,
Ah, ndiyo yuko ndani. Una shida naye gani?
kuna kitu nimeagizwa mara moja.
Basi sawa, ngoja niingie ndani nikakuitie.
Kaka Franco, kaka anakuita maana ule mzigo wako tayari.
Tayari eh? Aya, nakuja. Basi nakuja mara moja.
Kwa heri dada.
Wewe basi nimsikilize hapo mama.
Sawa.
Nyumbani umekuja kufanya nini? Alikuwa unajua kabisa mke wangu mimi yupo pale. Kitu gani kimekuleta?
Sasa wewe hujui kama mimi nimefuata nini kwako kweli?
Janet, tulishaongea tukayamaliza na tukakubaliana kwamba mke wangu anarudi na wewe kwanza amaliza shule. Sasa wapi usiponielewa?
Tatizo sio kusoma. Mimi nataka jibu langu na mkeo hawezi kugundua kitu chochote kwa sababu anajua mimi ni mwanafunzi.
Kwa sasa siwezi kuwa na wewe. Na wewe mwenyewe unalijua hilo. Wewe maliza shule kwanza. Hivyo mwenyewe unavyoangalia, wewe ni mwanafunzi. Serikali ikija kujua kuwa mimi natembea na mwanafunzi, kumbuka hapo nakula miaka 30. Vile vile mke wangu tayari amesharudi nyumbani. Nafanyaje? Jaribu kuvaa viatu vangu basi.
Mimi nishakwambia shule haina shida, lakini kwa nini hutaki kunielewa? Nipe jibu langu bwana.
Kwa hiyo umekuja tubishane au tugombane? Maana kama kugombana mimi sihitaji kugombana na wewe. Alafu nakuelewa vizuri, wewe sio mtu wa kubishana. Nielewe ninachokwambia, nitakujibu. Nipe muda.
Basi sawa, mimi sijamaanisha hivyo, mimi nimekuelewa, lakini mimi nataka jibu.
Janet, nielewe basi. Nakuahidi mimi nitakuwa na wewe. Ila usitumie nguvu na hasira kuforce kufanya mimi wewe unachokihitaji.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila ukae ukumbuke mimi nimekustai sana kwa mkeo.
Naelewa umetumia busara kubwa sana ambayo mwanamke mwingine asingetumia. Nimekuelewa na nakuahidi Moja utakuwa mke wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Usome. Hili limeshakuwa tatizo. Huyu nisipokuwa makini nitakuja kupata nyundo 30 za serikali. Na nikikosekana na serikali, basi mke wangu na kile kilanga chake na ibilisi wake yule anaweza kuja kunitoa roho. Haki ya Mungu. Inabidi nifanye maamuzi. Sio utakuwa kashtuka. Mke wangu, baada ya wewe kuondoka utakuwa tayari umeshajifunza na kubadilika baadhi ya vitu. Ila nimegundua wewe mwanamke hauwezi kubadilika. Yaani muda huu ambao ulitakiwa umpikie mume wako, uhakikishe mume wako amekula, uhakikishe mume wako amekoga, wewe umekaa hapo unajilapula lapula tu.
Mume wangu, hivi nikuulize kitu. Wewe jikoni si unapajua? Na vyombo si unavijua vilipo? Na kuna kila kitu kule jikoni. Kwa kama kweli una njaa, wewe una njaa, nenda kapike. Ingia jikoni, mtoto wa kiume, pika rosti lako, kiugali chako unakula. Kwani tunasumbuana jamani? Watu wengine bwana. Wewe nenda kapike mwenyewe kule. Mimi niache kidogo hapa. Unaona nina kazi, unaongeongea tu muda wote.
Na haya ndo madhara haya ya nyinyi kuolewa olewa tukiolela olela. Wenzenu zamani walikuwa wanafundwa. Lakini sasa hivi ukitaka kuolewa unakaa na huyo kungu wako na wewe mwenyewe lika mnalingana. Haya ndo matatizo haya. Yaani unamwambia mume wako atoke aende akakupikia wewe chakula. Alafu mwisho wa siku hivi wewe si ndio ambaye ulirudi hapa ukasema kwamba oh, vyombo nani kaosha, sijui nani kasafisha huku, si ndio wewe?
Wewe si kweli una njaa? Si una njaa babangu? Ingia jikoni kapike. Alafu sasa mume wangu, usisahau. Ukishapika iko chakula iko na mimi utaniachia kidogo nije kudambua dambua nikirudi. Maana hii safari ni ndefu babangu.
Na haya ndo madhara haya ya nyinyi kuolewa olewa tukiolela olela. Wenzenu zamani walikuwa wanafundwa. Lakini sasa hivi ukitaka kuolewa unakaa na huyo kungu wako na wewe mwenyewe lika mnalingana.
Mimi naona hapa unanichanganya tu. Mimi nipo sawa, lakini kwambia leo sijisikii kupika mume wangu eh. Niangalie nione basi hata huruma. Leo mwenzako sijisikii kugusa kabisa moto. Yaani moto tu ukinisogelea usoni nahisi kubabuka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ingia mwenyewe jikoni kapike ule. Yaani hapa yenyewe unaponiona najiandaa nataka nitoke. Alafu unaniletea habari za kupika bwana, we vipi? We nenda kapike mwenyewe jikoni kule.
Halo. Umekuja kufanya nini hapa? Hauoni kama ni hatari? Na nilishakwambia hapa usije.
Nakuonea huruma sana. Ama kweli mkataa pema pabaya panamuita. Yaani umenikataa mimi, mtu ambaye yani nakujali na kukea kwa kila kitu. Leo hii umemrudisha mwanamke wako, nikajua utapata amani, lakini ndo kwanza moto unawaka ndani ya nyumba.
Kiukweli kabisa niliamini atabadilika. Ila nimegundua kuwa mwenye asili aache asili yake. Hii hali inaniumiza sana. Bora hata mara ya kwanza kulikuwa na afadhali kidogo. Lakini tangu amerudi amekuwa na tabia za hovyo mpaka najuta kwa nini nilikubaliana yeye arudi hapa.
Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja, nadhani nishakuambia huko nyuma kwamba chagua mawili, kumwacha mkeo au kuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo kilichonileta hapa, nimekuja hapa unipe jibu langu.
Nitakujibu, lakini bado mapema mno. Sitaki kufanya maamuzi nikiwa na hasira, kwa sababu nitakosea. Nahitaji muda kufikiria hicho kitu. Naogopa kurudia makosa yale yale ambayo niliwafanya mwanzoni.
Utanijibu lini sasa?
Kesho
Saa ngapi?
muda kama huu, na kuahidi nitakujibu jibu linaloeleweka na na imani utalifurahia.
Ila kuwa makini. Kumbuka mimi ni mwanamke ambaye nakupenda sana, na mimi ni mwanamke wa pekee ambaye nitakupa furaha, ambaye nitakukea kwa kila kitu.
Nalijua hilo. Kiukweli wewe ni mwanamke ambaye umekamilika kwa mambo yote ambayo mimi nimekufanyia, lakini bado unaendelea kunionyesha heshima na kunijali pia. Unaonyesha jinsi gani unanipenda. Asante kwa upendo unaonionyesha, ila nikuahidi kesho nitakujibu jibu linaloeleweka.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kama nilivyokuambia, muda ukifika huo ushafika eneo la tukio. Sawa
Sawa?
sawa, bye.
Mume wangu, mimi naondoka nyumbani.
Unajua mimi nilijua ukirudi kwa safari hii utakuwa umejifunza kwa kile kilichotokea wakati uliopita. Ila unajua wewe sio mtu wa kujifunza kutokana na makosa, ila wewe ni mtu ambaye unapenda kuendeleza makosa yako zaidi ya yale uliyofanya jana. Kila siku umekuwa mtu wa kutaka naondoka narudi, naondoka narudi, naondoka narudi. Umekaa hapa nyumbani kwangu tangu nimekuoa, yawezekana umekaa, tukizijumlisha zile siku zote ambazo umekaa ni wiki 3 tu katika mwaka. Unakaa kwenu miezi 4 unarudi. Na hata huko kwenu mimi nahisi hawana akili, kwa sababu hawajui kama wewe ni mke wa mtu. Wanakupokeaje wewe? Ili weje mpaka wanakupokea wewe?
Nisikilize mume wangu, yaani unaliona hili begi hili, safari nyumbani narudi mwezi ujao. Kwa hapa nimetumia busara tu kukuaga kama mume wangu, nikasema ngoja nitumie ustaarabu nikuage, lakini hapa nilipanga nisikuage kabisa, niondoke tu.
Sawa, mimi sikukatazi kwa hicho ambacho wewe unataka kukifanya. Na tangu asubuhi nilianza kukusikia naondoka nini nini, na ulivyokianza kile kisilani chako mimi huwa nakijua. Ukitaka kuondoka ndo unaanzaga zile ngendembwe ngendembwe zako zile. Sasa safari hii nataka ukiondoka uondoke vizuri, ili tusisumbuane huko mwisho wa safari. Ni hivi, kuna mzigo unahitaji umpelekee baba yako na mama yako. Shika hii.
Kitu gani hiko?
Hii ni talaka 3. Ya kwanza ya kwako, ya pili ya yule mzee halaiki yule, na ya tatu ni ya yule bi mkubwa wako. Na shika.
Lakini mume wangu mimi nilikuwa namaanisha naenda tu nyumbani alafu nakaa kidogo narudi huku, sikumaanisha tupeane talaka alafu tatu mume wangu. Hapana, basi mimi narudisha tu, niko radhi mume wangu, mimi narudisha mabegi ndani. Tunakuwa tunaishi kama kawaida, lakini mimi huo mzigo mume wangu, kama mzigo wenyewe ndio huo, mimi siutaki kwa kweli. Bora tu nirudishe begi chumbani ili mradi tuishi tu.
Ah, utarudi eh? Kwa sababu hili ni jumba la maonesho. Yaani unaweza ukaenda ukarudi unavyotaka wewe, si ndio? Sikia wewe mwanamke, mimi sio mpumbavu, mimi mtu mzima na akili zangu. Mimi nimepoteza vitu vingi sana kwa sababu yako wewe. Mimi nilihama kwenye dini yetu kutoka kwenye Ufranko mpaka Abduli kwa sababu yako wewe, ili nikuoe wewe Kiislamu. Lakini yote nilifanya kwa sababu ya mapenzi. Eh? Wangapi wanashindwa kuoana kwa sababu ya dini? Mimi nilikubali kufanya yote ili mradi niweze kukuoa, lakini nimekuja huku unanifanyia ngendembwe, vitimbwi kila wakati. Shika hii.
Basi mama yangu mimi narudisha begi ndani. Siku
Shika talaka yako. Shika. Shika.
Talaka yako bwana. Wewe unahitaji kwenda kwenu? Shika. Sasa hapo wewe sio mke wangu kuanzia leo.
Lakini mume wangu mimi sikuwa na maana tupeane talaka kama hivi. Chonde chonde, nipo chini ya miguu yako.
Ah, bwana usinishike bwana. Hebu niache. Niache. Niache bwana. Naomba uniache. Naomba uniache.
Nisamehe mume wangu.
Ah, usinishike. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Lakini mume wangu.
Toka. Toka bwana.
Franco, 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 vipi? Mbona kama una mawazo?
Nimeachana na mke wangu. Inamaanisha nimemtariki kwa talaka tatu. Hatuwezi kurudiana tena.
Chanzo ni nini hadi umempa talaka?
Makosa ni yale yale ambayo yanajirudia kila siku. Ni mtu ambaye hajawahi kuniheshimu, kunijali wala kujua thamani yangu tangu siku ya kwanza nilipomuoa. Mimi mwanadamu na moyo pia, moyo wa uvumilivu na moyo ambao unafika hatua unachoka. Kiukweli nilijua akirudi anaweza akabadilika na akajifunza, ila nimegundua hawezi kujifunza katika maisha yake, na ndio maana nikaamua kufanya maamuzi.
Pole sana.
Na kwa nini hujaenda shule leo?
Nani alokuambia mimi nasoma?
Hebu acha masiara basi. Wewe kila siku unakuja na uniform hapa ndani.
Usichokijua, mimi sio mwanafunzi. Nimetumia hivi vyote kwa sababu ya mapenzi. Kuna siku nimekuona sehemu.
Vipi mdogo wangu? Mbona hivyo unaumwa?
Ah, hii njaa inaniuma.
Sasa kwani wewe unakaa wapi?
Nakaa hapo mbele hapo.
Sasa kama unakaa hapo mbele, si uende ukale nyumbani au kuna shida gani nyumbani?
Dada hayupo.
Kwa hiyo unakaa na dada yako na hayupo. Na hujala tangu asubuhi.
Ndio.
Do. Sawa mdogo wangu, akijaribika kitu. Hilo swali shaisha kwa sababu umeshakutana na mimi kaka yako hapa. Basi sawa, twende pale kwa laiki viazi pale, twende ukachukue chips ule.
Asante brother.
Ah, twende, changamka bwana, wewe mtoto wa kiume bwana, eh? Wewe vipi? Unaitwa nani?
Sana.
Ah, Sani. Da, poa bwana, wewe usikae hivyo kinyonge nyonge bwana. Sawa? Usikae kinyonge nyonge kabisa. Hiyo siku mimi naikumbuka. Naikumbuka vizuri. Kwa hiyo ina maana yote ambayo ulikuwa unafanya wewe ni maigizo.
Ni maigizo ndiyo. Nimefanya mbinu zote hizi kwa sababu nakupenda. Nimenunua uniformu za shule ili tu nipate kukupata, kwa sababu nisingetumia mbinu hiyo, sidhani kama ungekubali kirahisi rahisi.
Hii inashangaza sana. Mawindo yako ni makali mno. Ulitega mitego ambayo imekulipa. Kipi kingine ambacho unahisi umenidanganya? Leo niambie kila kitu. Maana kama uliweza kunidanganya wewe ni mwanafunzi, hali ya kuwa wewe sio mwanafunzi, hebu niambie ni kipi kingine ambacho leo hii wewe umenidanganya?
Ni jina. Mimi siitwi Janet, naitwa Aisha.
Aisee, wewe ni genius sana. Ulidanganya shule, ukadanganya na jina pia. Sawa. Kwa majina naitwa Franco, lakini mimi nilibadili dini. Kwa sasa naitwa Abduli. Nilibadili dini ili mradi niweze kumuoa huyu mwanamke niliyekuwa naye. Yote haya niliyafanya kwa ajili ya upendo, ingawa yeye aliamua kuninyanyasa na kunitesa. Hakujua thamani ya upendo wangu. Ila sawa, yote kwa yote mimi nashukuru Mungu.
Nakupenda sana Abduli, na ndio maana nimetumia mbinu zote hizi kusudi niwe karibu na wewe.
Naomba unisikilize Aisha. Mimi natambua kuwa unanipenda, ila hofu yangu ni utaendelea kunipenda kama unavyonipenda. Mahusiano ya watu wengi sana, tatizo si kupendana kwa mara ya kwanza, tatizo ni mwendelezo wa upendo ule walioanza nao mara ya kwanza. Na ndio maana watu wengi wanasema penzi jipya lina raha, kwa sababu wameshindwa kuendeleza upendo ambao walioanza nao. Niko tayari kukupenda na ni kweli mimi nakupenda sana, ila nilikuwa naogopa wewe ni mwanafunzi, ila kwa kuwa nimeshajua kuwa wewe sio mwanafunzi, sina mashaka na upendo wako kwa sababu umeshanionyesha kila kitu. Niko tayari kukuoa Aisha, siwezi kukuacha na nakuahidi nitakupenda mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu, ila usije ukaniumiza. Naamua kukupa kila kitu changu, wewe ndio uwe mmiliki, usije ukanifanyia tofauti. Sawa?
Sikiliza nikwambie Abduli, na kuahidi nitakufuta machozi ambayo uliokuwa unalia huko nyuma. Nitakufanya mtu ambaye uwe na furaha na usahau mambo yote ya nyuma yaliyopita.
Aha. Vipi kuhusu uniform zako? Utaendelea kuzivaa au utazitupa?
Hapana Abduli, siwezi kuzivaa tena kwa sababu nishaonyesha uhalisia wangu tayari.
Nikwambie kitu, zile uniform inabidi tuziweke chumbani pale mbele kabisa, tunazitengenezea kabisa sehemu itakuwa kama kumbukumbu.
Abduli bwana.